Amesema Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam, kana Ali ibn al-Husayn, alikuwa Ali ibn al-Husaini akiwaambia watoto wake, yaqulu liwuldi, jiepushieni na uongo, uwe ni uongo mdogo au ni uongo mkubwa, katika kila jambo, liwe jambo la uhakika au liwe jambo la utani, kwa sababu mtu anapozungumza urongo mdogo unamsababishia ushujaa wa kuzungumza uongo mkubwa. Hivi hamjui kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, hajaacha kuwa mja anazungumza ukweli mpaka Mwenyezi Mungu anamuandika katika gurupu la wakweli, na hajaacha kuwa mja anazungumza urongo mpaka Mwenyezi Mungu anamuandika kwenye gurupu la waongo. Uongo ni jambo ambalo ima linatokana na maneno, yani habari, kuzungumza habari ambayo ni tofauti na mazingira halisi, ni tofauti na hali halisia. Unaeleza hapa ulipo huko Kigogo, unazungumza na mtu unamwambia hapa nilipo nipo Kariakoo, wakati upo Kigogo. Kwa hiyo haya ni maneno, ni khilaf, ni kinyume na uhalisia. Wakati mwingine ima uongo. Kwa nini unazungumza uongo? Inawezekana ni kwa sababu ya uadui au kwa sababu ya hasadi au kwa sababu ya ghadhab, adhabu. Wakati mwingine la, min hubbil mali wattama, unazungumza urongo ni kwa sababu ya kupenda mali. Kuna pesa ambazo unazitarajia, kuna mali ambayo utaipata, kwa hiyo inabidi uzungumze urongo. Au la, matumaini, unatumaini majambo fulani, kuna mambo unayoyatarajia. Hayo mambo unayoyatarajia yanakusababishia uzungumze urongo, uzue, useme mambo ambayo hayapo. Kwa hivyo, kwa ufupi, huu ndio uongo kama anavyouelezea Muhammad Ridha At-Tabatabai kwenye kitabu chake hicho cha Mabadi'u al-Akhlaq.